We, my friend, wacha nikuambie wale wenye walimuua nani, wenye waliua Jane Mwende Mwanzia wameanza kujitokeza slowly by slowly. My friend, niliwaambia huku huwezi fanya kitu na ujifiche. Walai Kenya, hata apart from Kenya, this planet Earth, we have nine planet. We have planet Mercury, Venus, we have Neptune, we have Saturn, we have Pluto. They are only nine. Lakini in this planet Earth, my friend, usijidanganye utafanya maovu na uyafiche. My friend, utapatikana. Utapatikana. Under the sun, my friend, usiwahi jidanganya. Unaua mtu aje, kumbe ni group ilikuwa ya watu wengi. Imagine wameshikwa, ona hizo comments, ona comments, hata watu wamekasirika. My friend, watu wamekasirika. Eh? Wacha nikwambie, mimi nawaambianga tu vizuri my friend, kile ambacho utakachokipanda my friend, utakivuna. Whatever goes around, it comes around. Na nawaambianga kumwaga damu ya mtu, kumwaga hiyo damu wakati ambao huyo mtu atakufa, akuangi amekufa, anakuanga tu hapa juu. Hakuna mahali kumeandikwa ati juu sasa nyinyi watu mlikuja hapa mkasema ni Mungu, sijui ni kifo ya Mungu, sijui Mungu amempenda. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ilikuwa premature death. Jane Mwende Mwanzia alikufa kifo ya uchungu sana. Mtu anatoka tu kwa saloon akipiga simu, kumbe hajui anaenda kupatana na kifo. My friend, hiyo sio kifo yenye imetoka kwa Mungu. In fact, wenye walikuwa wanamuua, si unaona wamejitokeza na kuambia Jane anawasumbua, hajaenda juu mbinguni. Hapana, kuna ile wakati wenye Mungu alikuwa amepangia Jane akufe, lakini bado huo wakati hujafika. My friend, nakwambia watasumbuliwa na damu ya Jane. Unaona hata damu ya Jeff Mwanthi. Kama Jeff Mwanthi ukweli aliuliwa, my friend, hata najua wenye waliua nani Jeff Mwanthi. Na mbona watu wenye wanaanza na J, J wanauliwa sana by the way. Mume notice hivyo? So nilikuwa nawaambia hivi, wenye waliua Jeff Mwanthi, bado I know they are not at peace. Those people, they are suffering silently. My friend, trust me. My friend, hakuna siku yenye utamwaga damu ya mtu hivi na huyo mtu akufe alafu akusamehe. You will regret the rest of your life. You will regret. My friend, utateseka. Hata utakuwa unapata pesa zinasambaratika. Eh? My friend, hata kama mumeingia kwa Illuminati, na nasikia watu wameingia sijui kwa Illuminati, sijui wameingia kwa nini. Eh? Mumeona kama ile video nilieka kwa Telegram, vile mtoto amechinjwa. My friend, mtoto wa watu amechinjwa, akatolewa maini na figo. Nana. Sasa mimi nilikuwa nawaambia hivi, my friend, wacheni, unaweza fanya ka kitu kadogo hivi, ukiona maybe hautaingia kwa mashaka, ako ka kitu kadogo hivi, especially kucheza na uhai wa mtu, kakuingize kwa shimo yenye hutawahi jitoa tena. My friend, niambie wale watu wanaona hizi picha zao na maybe ni majirani ama marafiki. Na by the way, wacheni niwaambie, be very careful with your friends. Be very careful with whom you call your friends. Usiambie rafiki yako kila kitu, ambia Mungu wako peke yake. Ambia Mungu, Mungu mimi nataka hivi na hivi, naomba unisaidie. Lakini my friend, wengine wenu mnauliwa, nyota zenu zinazimwa, taa zenu zinazimwa kwa sababu muna nini, munaenda ati munaambia marafiki what you are up to, unataka kufanya nini, especially wale wa Kenya mlikuja hapa Gulf. Watu wenye mnapatana na wao online hata muwajui, mnaanza kuambia, oh, unajua mimi nataka nikimaliza 2 years niende sijui nifanye nini. My friend, keep it for yourself. Ni shamba unataka kununua, shut up. Ni kujenga unajenga, unataka kujengea mamako, zip your mouth. Unataka kununua gari, zip your mouth. Unataka kukua agent, zip your mouth. Unataka kukemboi, talk to your friends, they guide you. Sio kila saa una zip your mouth, sio kila saa una shut up, hapana. So please, hata kama ni kuongea na rafiki yako unamwambia what you are up to, Mwambie vitu zenye hauwezi fanya. My friend, wacha nikwambie kitu. Kuna dogi zingine unaweza pata kwa njia ikitaka kukufa. Na hiyo dogi uichukue uipee chakula, ipate nguvu na ikuje ikushambulie ikuume vibaya sana. And guys, don't be afraid of losing your friends, because even a tree inafikanga mahali mti unapoteza matawi yake yote, alafu mnaona matawi zingine zinakuja. If someone is not even interested to stay near you, let her or him go. Don't beg for friendship, don't beg for relationship, don't be quick to destroy someone's marriage. Like for me, nikikupata na bwanangu, I won't ask you anything. Mimi nitaenda kuuliza bwanangu kwa sababu bwanangu ndio ako na nini, ndio ako na makosa. So ladies and gentlemen, I wish you all the best. Kindly be wise in whatever you gonna do in this land of living. Usifanye kitu ikuletee, yani kitu usifanye kitu hapa mimi nasemanga ukiwa under the sun usiogope watu, ogopa Mungu peke yake. Guys, do you know there is life after death? There is eternal life. Kutakuwa na kuchomeka kwa moto bila kupumzika na kudance na malaika bila kupumzika. So guys, be wise. Unafaa uchague life yako wakati uko under this sun. Kaa na watu vizuri, hata kama mtu amekukosea, please learn to forget and forgive. Learn to forget and forgive, please. I'm giving you a free advice. Mimi naona watu wakifanya vitu hapa chini, lakini mjue there is a judgment day. My friend, mutahukumiwa. My friend, utaulizwa. Imagine kuua mtu itafanya uchomeke milele na milele. Si afadhali kutafuta ufalme wa mbinguni ukiwa bado huku under this sun? So guys, please be nice to people. Fanyia mtu ile kitu we mwenyewe ungetaka kufanyiwa. Kama ungetaka kufanyiwa hiyo kitu, tafadhali usifanyie mwenzako. Are we together? So guys, I wish you all the best. I love you. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tu kuwaambia because I covered the Jane Mwanzia stories. Nikaona ni vizuri nikuja hapa niwaambie kuna wale wanawake wawili walishikwa na hawa wengine wameshikwa leo. Kwanza wao ndio wamejitokeza wakasema wao ndio walikuwa na connection za kumuua Jane. My friend, nakwambia damu ya mtu, damu sio kama maji. Damu, it will haunt you mpaka useme mulimfanyia nini. It was so unfortunate. Jane alikuwa na mtoto mmoja, mtoto wake amebaki yatima. Alafu unasikia tu watu kwa mazishi wakisema, oh, hii ilikuwa mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu gani? Hiyo ni mipango ya shetani. Hiyo ni mipango ya shetani. I don't agree with that. Jane was killed and that is a premature death. He was not supposed to die at that age. Imagine at 27 years. Alikuwa 27 ama ni 29. You kill someone. Hmm? Unaua mtu juu ya kikojozi. Eh? Juu ya tarimbo. Juu ya kimwagilio. Juu ya sijui nini. Shame on you. Nataka let them rot in jail. Let them rot in jail. Watajua hawajui. Kitaenda hivyo watafinywa. My friend, mimi ningekuwa judge ningewafinya. Hakuna cha kusema ati samehe saba mara 70. Mimi siwezi nikasamehe mtu mwenye ameua sistangu ama brathangu ama mamangu ama rafiki yangu. I can't forgive that somebody. Imagine unaua mtu aje kufanyia kitu. Ai, this is too bad. Anyway, guys, subscribe to my channel, share, like, and turn on the notification bell. I love you so much. This is Gulf Online Media and I'm the Ivano TV. Bye bye for now. Until next time. Share your opinion at the comment section. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Please stay safe, be wise in whatever you're gonna do, and also include God at the center of everything. Bye bye.